Bongo Flava si kitu ambacho kinaweza kulipa, lakini bado still kuna mianya kidogo haijakuwa ipo wazi. Kwa mfano kama katika sehemu za mauzo, sio kama watu hawana hela kununua, watu wana hela kununua, lakini system za kuweza kuuza mziki bado kidogo hazijakaa vizuri. Kwa hiyo ndio maana kama sasa hivi unaona kama kaamua kufanya wasafi.com kwa sababu tulijua inaweza kusaidia na kwa moja wa mkombozi watu kununua kazi. Mfano Bongo hawezi kuuza CD ya kawaida, bado system inazingua. Na bado serikali pia kama haijaiwekea mziki kama kitu cha userious, japokuwa wanaongea, wanasema watasaidia, watafanya nini, lakini kuna alama ya ku serious kuweka zaidi hawajaiweka, wanachukulia tu kama ya hivyo tutafanya, tutafanya, tutafanya. Licha ya matukio yangu na ujinga mwingi ambao nimeshawahi kufanya, lakini pia ndoto yangu moja baadaye kuwa waziri wa michezo. Ya, kwa sababu naamini nikiwa katika waziri wa michezo pengine naweza kufanya kiurahisi ya kusimamia sekta za sanaa na muziki ukasimama unapotakikana. Cha kwanza kabisa lazima serikali iweke sheria kali juu ya muziki kwa watu ambao wanafanya maharamia kwenye muziki, watu wanauza CD fake. Sasa hivi hata sheria ya muziki, mtu tu ukimkamata hata kama kauza CD zako nakala milioni 2, abakauza hata kama kaingiza milioni 100 ngapi huko, lakini sheria yake atakiwa kulipa 300,000. Sasa haiko serious. Wanaongea, wanafanya, lakini hakuna serious hawajaweka bado. Kama wenzetu wa Kenya kuna sehemu fulani kwenye maclub, katika kuna baadhi ya sehemu ambazo zina play muziki kwenye sehemu za kama za biashara, basi kwa kuna system ndogo ya wasanii kwa wanapata riziki. Haijawekwa Tanzania na mwanzo itakuwekwa, lakini hata kuwekwa juu yake yenyewe imewekwa sio kama serikali inausisitiza sana. Mnaonaje? Ukiweka unaonaje? Kuna wengine wanaogopa kwa sababu mtu anasema klabu tena inaweza kunilipa, atakuwa chezi nyimbo zangu kabisa, na hiyo swala lizuka, radio fulani itakuwa ipigi nyimbo zangu mimi kabisa bana, bora tu mimi wasiweke. Lakini kuna mambo mengi sana ambayo mimi najua kabisa ndio yanaleta upungufu ya soko la muziki. Urahisi wa kuweza kutumia location zetu, kuweza kushuti vitu tofauti tofauti, limitations zinazowekwa katika sanaa, ya kusema kwamba kuna baadhi ya nyimbo zilivyo nasty, lazima ziwe nasty. Ni makumu ukasema ziwe zinapiga kwanza muda fulani, lakini huwezi kusema ziwezi kupigwa kabisa. So uweke limitation, itabidi tuimbe nyimbo za asili. Mimi sina muda mrefu katika industry na kama miaka 8 au 9 nafikiri. So mimi ni mtoto wa juzi tu, lakini najitahidi kuweka serious katika kazi yangu ya sanaa, kuifanya sanaa yangu kama kazi, sifanye kama kitu cha masiara, kama kitu cha burudani, najaribu kuweka kama kazi. Kidogo nachokipata kukihifadhi ili kinisaidie kesho, nachokipata pia nachokihifadhi na kirudisha tena katika muziki. Katika kuchagua biashara, kwanza lazima uangalie biashara ambayo no matter how busy you can be kwenye kazi yako, lakini unaweza pia kutenga muda wa kuweza kuifuatilia, kwa sababu biashara yote inataka ufuatilizi. Hata umweke mtu mwenye akili kiasi gani, kama mwenyewe pia ufuatilia anakupiga. Of course, hata mimi nakupiga. Lazima ubalance. Lakini kuna asilimia 90 show zinazokuja ni za hela. Mtu anakulipa sio bure. Kwa hiyo lakini kuna show nyingine inawezekana siwe na hela, lakini ikawa ina nafasi nzuri. Kwa mfano unaenda kwenye BET, unaenda kwenye ma awards mengine, kwenye awards ukiperform hawakulipi hela. Kwa sababu ile ni platform ambayo kila mtu anatakiwa aitumie vizuri. Ushaelewa? Kwa ni uwiano wa kuangalia, tunaona kama okay huku kuna hela, lakini mimi naangaliaga show yao ambayo pia ina sio tu show kunipa hela, inajenga kitu gani baada ya kutoka pale, inaacha nini? Wasafi, neno Wasafi limeanza kusikika mdomoni mwangu tangia mimi naanza kutoka toka. Letu kubwa na madhumuni ni kuona tunachukua muziki wa Tanzania tunapeleka sehemu nyingine. Na huwezi kufanya peke yako, lazima ushirikiane na watu. Lakini sio kila unashirikiana naye anaweza akakuamini. Ili tuende sehemu ambayo mimi naijua lazima uniamini kwanza twenzetu. So mwaka jana mpaka kuingia mwaka huu nilikuwa nahakikisha kwamba wasanii tunawatengeneza wanakuwa wakubwa. So wakati wanakuwa wakubwa, ili kesho na kesho kutwa tunapoanza kufanya project zangu kama ninavyoanza kuzifanya sasa hivi, basi kila mtu anaweza kusema vizuri na kila mtu anaweza kuwakilisha taifa. Ndio faida hizi tunazoziona sasa hivi, watu wanakwenda katika ushiriki katika vitu tofauti tofauti, kwenye ma awards tofauti tofauti, kufanya kazi na watu tofauti tofauti. Cha kwanza kabisa achievement yangu kwanza nitaka ifanyike ni kwamba kuonesha Watanzania kama tunaweza kufanya kitu ambacho bora kama wanafanya watu wengine wa nje, ambacho kila Mtanzania kwanza akishakiamini anaona kumbe hata mimi naweza nikafanya. Lakini cha pili pia kutumia sanaa yangu katika namna nyingine nzuri, sio kila msanii aonekana anafanya vitu vya kijinga, anaweza kufanya vitu vizuri. Jana na launch product yangu nyingine inaitwa Diamond Karanga, ni karanga yani za kula, lakini zina yaani ukizia ziko tofauti na karanga zote ushakula duniani. Na sasa kwanza nauza 300 tu. Box ukinunua jumla 19,000, madukani shilingi 20,000. Nafanya vitu vingi. Kwa muda wa kupumzika na baada mchache ambao nakuwa na familia yangu, na nikiwa nipo mnaanga movie za Kihindi ndio starehe yangu. Asante.